It's a symbolic hall that is called.
Katika bajeti ya mwaka 2017-18, yani kuanzia Julai mwaka uliopita hadi Juni mwaka huu, kaunti zilinuia kutumia jumla ya shilingi bilioni 399, bajeti ya matumizi ikiwa bilioni 258, huku maendeleo yakifadhiliwa na bilioni 141. Lakini kufikia Disemba mwaka uliopita ni bilioni 104 pekee zilikuwa zimetumika, ambapo miradi ya maendeleo ilikuwa imepata bilioni 11.3 pekee katika kaunti 33. Hii ikiwa na maana kuwa kuna kaunti 14 ambazo kamwe hazikutumia pesa zake kufadhili hata mradi mmoja wa maendeleo. Baadhi ya kaunti hizo zikiwa ni Embu, Garissa, Kirinyaga, Kisumu, Meru, Nakuru na Nandi. Baadhi ya changamoto mwaka uliopita zikiwa shughuli nyingi za siasa, ambapo magavana waliokuwa afisini walijihusisha na kampeni zaidi ya kazi, huku magavana wapya walipochaguliwa Agosti, baadhi yao wakalazimika kufanyia bajeti zao mabadiliko na miradi yote iliyokuwa imepangwa ikisitishwa. Pia mwishoni mwa mwaka uliopita magavana wengi walilalamikia ukosefu wa fedha, wakiikashifu Wizara ya Hazina ya Kitaifa kwa kutotuma mgao wao wa fedha. Matumizi mengi katika kaunti yakiwa ya gharama za mishahara na shughuli za usimamizi wa kaunti, ambapo kitita cha shilingi bilioni 66 kiligharamia mishahara. Takwimu hizo zikipatikana katika ripoti ya msimamizi wa bajeti Agnes Odhiambo, ambaye pia ameeleza jinsi kaunti zilikosa kutimiza malengo yao ya mapato hivi kwamba ni asilimia 18 au bilioni 9.9 pekee zilipatikana kufikia Disemba. Kaunti za Nairobi, Narok na Nakuru zikiongoza kwa mapato yaliyopatikana, huku Mandera, Lamu na Tana River zikiachwa nyuma, kwani zote zilipata kati ya shilingi milioni 7 hadi 21. Kila mwaka kaunti huchunguzwa ni vipi zilitimiza malengo yake ya bajeti, na kufikia Disemba mwaka uliopita kaunti nyingi zilikuwa chini ya thuluthi moja ya matumizi ya fedha, kaunti za Narok, Bomet na Kilifi zikiongoza katika utumizi. Kaunti za Uasin Gishu, Siaya na Tana River nazo zikivuta mkia katika kufuata mipango ya bajeti zao. Taswira hii ikiashiria changamoto zilizoko katika serikali za kaunti, hasa katika kuhakikisha kubadilishwa kwa uongozi hakuathiri mipango ya maendeleo ya serikali za ugatuzi. Serikali hizo sasa zikiwa na mwezi mmoja tu kutumia masalio ya fedha ambazo zingali kwenye akaunti zao, la sivyo watalazimika kurejesha fedha hizo katika hazina ya taifa. Samget Nipashe Wikendi.